Ya Allah, ya sema shika. Allah. Ya Allah, ya Allah, zuia hapo kuna sema. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah,
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah, ya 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 Allah,
huwa ya Allah, huyo kasema nani? Allah, ya Allah, Allah, ya Allah, ya أحد ya Allah, alzimna bitauhid ya Allah, ya Bashiru bashirna ya Allah, bilkaramati wa ridhaka ya Allah.
Ya Allah, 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 ya Allah.
Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah.
Allah, Allah, la ilaha illa Allah, tajalla nuru nurullah, wa wahidna bi bismillah rabbi walhamdulillah.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah, tajalla nuru nurullah, wa wahidna bi bismillah rabbi walhamdulillah.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah.
Illa Allah, la ilaha illa Allah, Allah Rasulullah. Wa bil hadarati dhikrullah wa lirru'yati wajhullah, lana al firdausa ardhullah wa khairul jari jarullah.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah.
Illa Allah, la ilaha illa Allah, Allah, Allah. Wa bil hadarati dhikrullah wa lirru'yati wajhullah, lana al firdausa ardhullah wa khairul jari jarullah.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illa Allah, illa Allah, Allah رسول الله, Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la Muhammadu Rasulullah. Salim tasliman kathira. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na kwa fadhila zake, na pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nyinyi ndugu zetu mliofika hapa, mmeacha shughuli zenu mkaona hata twende tukafutare na watoto, tukae na watoto. Kikweli Mwenyezi Mungu awajalie janna. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, awafanyie wepesi wa kila jambo katika maisha yenu ya dunia na maisha ya akhera. Tukio mnaloona mbele yetu kiukweli ni tukio adhimu kabisa. Hawa ni watoto wa hapa Raya Islamic Orphanage Center. Kiukweli ninajivunia. Mimi safari yangu ya Qur'ani ilianza, mimi nilikuwa naweka walimu kila siku. Naweka walimu, nalipa mishahara, lakini matunda siyaoni. Lakini nilipoamua sasa kukaa mwenyewe, nikasoma mwenyewe na nikasema nitafundisha mwenyewe. Natoka nimeanza kufundisha mwenyewe, matunda ninayaona. Takbir. Kiukweli watoto wanafanya vizuri, mahariji za kutosha hapo. Mkiwauliza tu mashallah. Kweli si kweli jamani? Kama mnavyoona hapo. Tumepata mshindi wa kwanza aitwa Khalifa, mshindi wa pili anaitwa Umm Aiman, juzu ya tatu, juzu ya nne tumepata mshindi wa tatu, juzu ya pili tumepata mshindi wa pili. Wote wawili tumechukua mishindi ya pili. Yaani mishindi yote tumechukua Ukhty Raya, Ukhty Raya. Nafasi zote kuanzia kwanza mpaka ya tatu tumemaliza. Raha sio raha. Kwa hivyo Nasaha zangu jamani, popote mnaponisikia, tuisomeni Qur'ani kwa fujo. Qur'ani ndio inakupa izza na utukufu. Ukitaka maisha soma Qur'ani, ukitaka raha ya dunia soma Qur'ani. Tujifunzeni Qur'ani na Mwenyezi Mungu atatuona mbali. Tusifokasi sana maisha ya dunia. Akhera ndiyo bora. Kituo changu hichi nilianza toka 2012 na kituo hichi nilitia nia toka na umri mdogo miaka 13 nikikuwa nitafanya kazi ya kulea mayatima na wenye mazingira magumu. Kwa hivyo namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na naishi ndoto zangu mpaka sasa. Nimeanza kulea watoto na mpaka leo niko nao na naishi nao kama sehemu ya familia yangu, na hapo ulipofika kwenye ardhi hii hapa ndo nyumbani kwangu. Mimi hapa ndo nawalea hawa watoto na mimi ndo nawahifadhisha Qur'ani na mimi ndo nawalea katika malezi yao yote na kuwasimamia katika masuala ya shule ili wafikie katika ndoto zao. Naam, alhamdulillah, namshukuru Allah kwa rehema zake na najua Allah anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, mwenye kumtegemea Mungu basi Mungu anatosha. Kiukweli mimi sio labda nina ujanja wowote isipokuwa ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na najua alimfiki jambo mja bila idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeme huu ni from nowhere tu, Mwenyezi Mungu amejalia. Alikuja mtu kutoka Dodoma akaomba tumuombee Mungu, basi na sisi tukanyanyua mikono, Allah akajalia, akasema mimi sadaka yangu itakuwa ni umeme. Sadaka yangu itakuwa ni umeme, na umeme umetoka oda moja kwa moja kutoka Dodoma. Na Mwenyezi Mungu ametia taufiki, umeanzia barabarani umeishia kwa Ukhty Raya. Huyo ndo Allah. Na tembo pia wanakuja miogo yetu awali. Huyo ndo Mungu. Kwa hivyo Mungu ndo kila kitu. Nilichagua kulea mayatima kwa sababu mimi mama yangu alikuwa ni askari polisi, baba yangu alikuwa ni captain wa jeshi. Na wazazi wetu waliamua sisi hayo maisha ndio tuishi katika maisha yao. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaona Ukhty Raya ya maisha yamfai. Akaanza na mama yangu akamchukua. Muona sasa yale maisha nilopitia mimi ya kukosa mama, kukosa mapenzi ya mama yangu na kukosa malezi ya mama yangu, na mama yangu nia yake alitia mimi anisomeshe kama alivyosoma yeye, lakini Mwenyezi Mungu akafupisha ile ndoto ya kuendelea sisi na masomo ambayo mama yetu alikuwa akitaka tuwe. Na maisha alikuwa tuishi mama yetu sisi nyumbani kwetu ilikuwa ni wafanyakazi wa kike na wa kiume. Umeona? Manake nilikuwa mimi mtoto wa kota ujue. Sinione hivi Ukhty Raya, nilikuwa mtoto wa kota. Mtoto wa kota mnajua. Kwa hivyo yale maisha Mwenyezi Mungu akaona haya maisha yamfai Raya. Kwa hiyo niliona ule uchungu wa kukosa mzazi watoto wanayopitia, nikasema mimi namuomba Allah. Ndugu zangu wakasema tutakuendeleza kukusomesha ili ufikie ndoto zako. Nikasema mimi sitotaka hizo ndoto, nitakaa kulea watoto ambao wanaoachwa na wazazi wao ili wafikie ndoto zao. Kwa hivyo nia yangu mimi ni kuwalea hawa watoto wakue wafikie ndoto zao, kwa sababu mtoto anapokosa mtu wa kumshika anapitia magumu sana, na hususan yatima. Sitaki kuamini kama yatima hana baba mdogo, hana shangazi, hana mjomba, lakini maisha unayopitia mzazi aliyokuzaa akiwa ameondoka. Kwa yale maisha mimi ndio yamenishepu kuwa hivi unavyoniona, na ndio nia yangu nimetia toka na umri wa miaka 13. Nilikuwa nasubiri nikue tu na nipate chanzo cha kuweza kuyafanya haya majambo. Kwa hiyo tunaambiwa katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binnia. Kwa hiyo nia yangu nilivyoitia Allah anaithibitisha, na namuomba Allah anifishe katika kazi hii na niendelee kusimamia kazi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu aikubali kazi yangu na airidhie kwa huruma yake. Changamoto ninazokutana nazo katika malezi, wajua watoto wametoka sehemu mbalimbali, kila mtoto na tabia yake, kila mtoto na mawazo yake. Kwa hiyo changamoto ziko nyingi sana, hususan sasa hivi mashuleni pana mambo mengi ya ajabu ajabu. Sasa hivi nakutana na watoto sio wanacheza nini PA sijui PK si vitu gani. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni changamoto, watoto shule hawaendi, wanaishia mitaani. Kwa hiyo hii pia inanisumbua sana katika malezi, lakini namshukuru Allah, napambana nao hivyo hivyo, kwa sababu muongozaji wa viumbe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Changamoto pia ya malazi kama unavyoona, umeona watoto saa nyingine utakuta wanalala labda kitanda wawili wawili, umeona. Lakini alhamdulillah ndio tunaishi, ndio maisha yetu alitukadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo changamoto ziko nyingi, na upande mwingine kwenda shule, wanakwenda watoto shule ni mbali sana. Kuna waumini waliowaletea baiskeli, lakini baiskeli kipindi cha mvua hazisaidii tena, kwa sababu njia kama mnavyoiona njia sio nzuri, na mtoto madaftari ataroa. Hiyo ni changamoto. Kwa hiyo tulianzisha mchango wetu sisi wa kuchangia tupate kosta, ili Mwenyezi Mungu akitununulia kosta Ina maana watoto wote watakwenda mashuleni. Kwa hiyo sasa hivi kubwa zaidi ni changamoto ya kwenda shuleni kuhusiana na usafiri. Kwa hivyo wewe kakaangu ulioniuliza, uenda ukatunulia Costa, Allah akuwezeshe inshallah. Nilianza kama madrasa tu, ilikuwa kama madrasa chini ya mwembe. Ilikuwa madrasa tu, wanafunzi walikuwa 200 wanakwenda na kurudi manyumbani. Na ukaa nao pale nyumbani walikuwa kama 15 tu ambao ndio nakaa nao. Lakini wengi wao ni wanafunzi walikuwa wanakwenda na kurudi majumbani mwao. Kwa hao ndio nilikuwa nimeanza nao. Lakini mpaka sasa nina watoto wa kike 50, wa kiume 40. Tuko 90 hapa, watoto wadogo wadogo wako 90. Plus na walezi wao ambao nimewalea nikawaozesha, ndio wananisaidia kufanya hizi kazi. Jumla tuko 130. Ukhty Raya ndio anasimamia. Mimi pale baada ya kuondokewa na mzazi wangu, mimi sikuendelea na shule. Na shule sikuipenda tena. Nilihamia fikra zangu kwenye madrasa. Nilishika madrasa na maisha yangu ni madrasa, mpaka leo maisha yangu mimi ni madrasa. Na sikufuata mtu yote, sikuandika barua kwa mtu yote wala kwenye kampuni yote wala kwenda kuomba kwa mtu yote. Hivi vitu vimetengenezwa na nia yangu tu na Qur'ani yangu. Nimeanza kutembea na Qur'ani yangu muda mrefu. Kwa hivyo sijawahi kwenda kuomba, kuandika hata barua, hata proposal si kwa mtu naomba nifanye hivi. Hivi vitu unaviona ni mpango wangu mimi mwenyewe na Mola wangu tu basi. Hivyo, yani sijawahi hata kuandika barua kwenda kuomba popote chochote. Haya ni maisha yangu tu hivi hivi. Kikweli sisi wote tunaisoma Qur'ani lakini hatuna mazingatio na Qur'ani. Watu wengi wanahifadhi Qur'ani lakini hawana mazingatio ya Qur'ani. Yaani Qur'ani, yani ukiisoma ina mambo mengi sana. Ukitaka riziki kwenye Qur'ani, ukitaka shifa kwenye Qur'ani, kila kitu katika Qur'ani. Kwa hivyo mimi nimesimama na Qur'ani na mtegemea Mwenyezi Mungu kupitia Qur'ani. Umeona? Kwa haya majambo yanakuja tu. Na alhamdulillah namshukuru Allah, toka nimeanza kufanya kazi zangu sijawahi kulala na njaa hata siku moja. Na ibada vyetu hivi vidogo vidogo tu. Hivi hivi kuswali swali tu basi. Hamna ibada kubwa, kuswali swali tu kaka. Naam, mimi hapa namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu hatujui nani anaweza kutangulia, lakini alhamdulillah tayari nishaandaa watoto na naendelea kuendelea kuwaandaa. Mimi mwenyewe katika uzao wangu na watoto wanne. Lakini hapa Subaha nafikiri mnamfahamu. Yeye ndio atakuwa ndo kinara mfano wake wa kwanza, na kuna binti yangu anaitwa Mariam, na kuna kijana wangu wa mwisho anaitwa Shuraim, na kuna mwingine anaitwa Abdul Majid. Kwa hivyo nikifariki mimi wapo wengine, na wakifariki hao wapo wengine, kwa sababu hata Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwepo labda mtu anayefanana na mimi akamchomoa akamleta Ukhty Raya. Kwa hata nikitoka mimi Allah ashindwi kutoa akashindwa kuweka. Anaweza asitokee hapa kwenye kizazi cha Ukhty Raya, akatokea kwenye mjukuu wa Ukhty Raya huko kweusi huko. Kwa hivyo inshallah mimi na imani na nishawaambia watoto wangu kama Allah ananichukua hata leo kituo hichi kiendelee, kwa sababu wakikiua watakuwa hata mimi wanitendee haki. Kwa hiyo kituo kitaendelea inshallah biidhnillah, na imani kila kamtani wapo na wengine wote wapo. Kituo hichi kisifariki, kwa sababu kufa kwa imamu sio mwisho wa ibada. Ibada ziendelee tu. Ukhty Raya akichomolewa basi maisha mengine yaendelee. Asalamu alaykum.
Bismillahi, naanza kwa jina lake muweza, ya Ilahi asomweza, Mola pekee moya. Kwanza nitoe salamu nyote mulo kwa humu, assalamu alaikum nyote na salimia. Bismillahi, naanza kwa jina lake muweza, ya Ilahi asomweza, Mola pekee moya. Lazima awe wa kwanza tunapoanza kufanza. Rabbi muepushe raya adui zake kukoma. Pongezi nyingi twatoa kwako mama ulo mwema, jitihada kuzifanya elimu kutupatia. Gizani umetutoa kwenye mwanga kutuweka. Rabbi muepushe raya adui zake kukoma.
Mama yetu alo mwema, mwepushie na hasidi, mpe umri ya Jalali, na kesho ende peponi, na kizazi chake chema, ya Rabbi ukihifadhi, ukidumishe kwa wema, oh, oh, watulizane kwa enzi, ya Rabbi walipe mema walo wema hawa walezi. Nami ninafika tamaa, mja wako mdhalili, katu sitorudi nyuma, kumtangaza Rasuli. Enyi wema ashikina, nanyi mlishike hili, tumsalie Karima, sote tulohudhuria.
Sisi tumekuja hapa pamoja na mambo mengine, tunahitaji dua zako. Huko mjini mambo magumu, mioyo imevunjika vunjika, hatuna hali. Sasa wakati bado ukiwa una furaha, sisi tumekesha, tangu saa 7 tunafanya dua hapa. Sasa wakati bado umefurahi furahi hivi hivi, sisi tunanyanyua mikono, wewe tuombee dua.
Amina. Kabla sijaomba dua mimi nitamwomba kijana wangu Shuraim kwanza aje akiombee chuo cha University of Morogoro na vyuo vingine vilivyokuwa Morogoro na Tanzania nzima inshallah. Fali tafadhali mashkura. Huyu anaitwa Shuraim, ni mtoto wangu mwenyewe wa mwisho na historia yake ni ndefu. Alizaliwa anaongea huyu. Na neno lake la kwanza alisema itakillah. Na alianza kusoma Qur'an toka mtoto mchanga. Mengine mtanifuata inbox.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحق. يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام والطول والإنعام. اللهم إنا نسألك بمحمد نبيك وإبراهيم خليلك وموسى كليمك وعيسى نجيك وروحك وبتوراة موسى وإنجيل عيسى وزبور داود وفرقان محمد صلى الله عليه وسلم وبكل وحي أوحيته نسألك نصرا عزيزا، نسألك نصرا عزيزا، نسألك نصرا عزيزا، نسألك فتحا مبينا، نسألك فتحا مبينا، نسألك فتحا مبينا، نسألك عزا عظيما، نسألك عزا عظيما، نسألك عزا عظيما يا من بيده، يا من بيده ملكوت كل شيء إنك على كل شيء قدير. نسألك يا الله العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم آمنا يوم يخاف الناس، واسترنا يوم يفضح الناس، وارحمنا يوم يعذب الناس. يا حبيبي، إني أحكر من أن أرفع إليك كفي فأدعوك فتستجيب، لكنك أنت الذي علمتنا الدعاء وأنت الذي وعدتنا بالإجابة. يا الله يا كريم، أليس فينا عبد المؤمن إذ قال لك يا الله قلت لبيك يا عبدي؟ أليس فينا أمة مؤمنة إن رفعت أكفها إليك قالت يا الله قلت لبيك يا أمتي؟ وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على حبيبك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabal qabri wa adhaba yawmal qiyamah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Jabbar, wewe ndiye Jabbar. Ya Rabbi, tunakuomba tujalie ucha Mungu na mwisho mwema. Ya Rabbi, tuongoze katika kheri. Ya Rabbi, tuangalie sisi waja wako ni wadhaifu. Ya Rabbi, tuna shida nyingi, Mwenyezi Mungu tusaidie. Ya Rabbi, tusamee madhambi yetu makubwa na madogo, tunayajua na tusiyajua. Ya Rabbi, tukinge na shari za majini na binadamu. Ya Rabbi, tuletee mvua za kheri. Ya Rabbi, tusamee madhambi yetu. Ya Rabbi, vihifadhi vyuo vyetu. Ya Rabbi, vihifadhi vyuo vyetu na walimu wetu ya Rabbi, na wanafunzi wote ya Rabbi. Mwenyezi Mungu tujalie istiqama. Ambaye hana kazi mpe kazi, ambaye hana mume mpe mume, ambaye hana mke mpe mke. Ya Rabbi, ambaye hana mtoto mpe mtoto. Ya Rabbi, ambaye hana kazi mjalie kazi ya kheri. Ya Rabbi, ambaye hana ufahamu mpe ufahamu. Ya Rabbi, kihifadhi kituo chetu. Ya Rabbi, hifadhi Tanzania yetu. Ya Rabbi, muhifadhi rais wetu na wanajeshi wote wa Tanzania na mapolisi wote wa Tanzania na madaktari na walimu wote. Ya Rabbi, tunaomba kivuli chako, tuhifadhi ya Allah, tuongoze ya Allah. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.